Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo kwamba utaweza kupata update zote zile za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotaka kukifanya wewe ni kitu kimoja tu ambacho ni very very simple cha kuweza kusubscribe, lakini pia uweze kuturn on notification yako ili tu pale ambapo video yetu tutaweza kuiweka basi iweze kukufikia kwa mapema na kwa haraka zaidi, na utaweza kupata kile kitu ambacho wewe unategemea kukipata. So mtazamaji wangu, lazima tujue kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wana dada zao, mmoja wapo ni Halima Kimwana, lakini mwingine pia ni Queen Darleen, lakini mwingine pia bila kusahau Esma Khan, ambapo Esma na Diamond Platnumz ni watu ambao alivyotoka Esma basi akaja Diamond Platnumz. So watu hawa hapa wamekuwa kama vile wakipendana sana kwa sababu ni watu ambao wananyang'anyana ziwa. So Esma ni mmoja kati ya mtu ambaye ama mwanadada ambaye amekuwa akifanya kile kitu ambacho yeye anahisi kabisa akikifanya kwa kaka yake basi kitakuwa bora sana. So Esma tumemuona kabisa ameweza kumcall Zari the Boss Lady na kumwambia bana Zari, inabidi uje kipande cha TZ ili tuweze kuzungumza kidogo, kwa sababu tunajua kabisa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni watu kama vile network zinakuja lakini network zinakata. So Esma ameonekana kuto kukubali na kuto kutaka tena kitu hiki hapa kitokee kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ikabidi Esma aweze kuingilia kati swala la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady na kumpigia simu Zari the Boss Lady kwamba aweze kutua katika kipande cha Tanzania ili waweze kujenga vile vitu ambavyo kusema za ukweli vitaweza kuwafanya watu hawa wawili waweze kuelewana. Lengo la Esma sio lazima kwamba waweza kuwarudisha ama kuwarudisha katika mahusiano yao, lakini yeye kama yeye anataka Diamond Platnumz aweze kuwa karibu na Zari the Boss Lady, kwa sababu kila mmoja anafahamu kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke pekee kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye amezaa watoto wawili na Diamond Platnumz. Kwa hilo hapo halina kupinga wala halina maelezo mengi sana ambayo wewe unayahitaji, lakini unachotakiwa kuelewa tu ni kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakijiheshimu sana katika maisha yao. So lazima uelewe kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hutaweza kumtia doa lolote lile ambalo wewe unaweza kuthinki, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ameimarika na ana kila sababu ya yeye kama yeye kuitwa Boss Lady, na ndio maana mpaka Esma ameona kabisa no, it is not okay for my brother kuweza kumkosa mtu kama Zari the Boss Lady, lakini so fresh kwa mtu kama my brother kukosa kuwa karibu na Zari the Boss Lady. So Esma akaona ibana, hiki kitu hakiwezi kuhappen, siwezi kukubali, bali Esma anaonekana kama vile kuweza kuwataka kuwarudisha pamoja kabisa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, japokuwa Esma mwenyewe anakanusha kwamba lengo lake si kuwarudisha kimapenzi kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini wanazengo bwana, tunaona kabisa Esma ni kama vile anaamua kukwepa tu, lakini kila kitu kinajionyesha sawa kwamba Esma ni mmoja kati ya watu ambao kama vile wanataka kuwarudisha kwenye mahusiano kaka yake Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana, hiki kitu hiko hapo hakina kwaro wala mtu yote huwezi ukabisha, kwa sababu hakuna mtu asiyojua ule ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kila mmoja alitamani ukaribu ule pale uweze kuendelea day after day, kila siku uweze kuendelea, lakini tu kutokana na sababu tofauti tofauti, kutokana tunajua kabisa watu wakipendana sana mara nyingi ndio huja kuja kukosana kwa haraka zaidi, kwa sababu tunajua siku zote watu wakiwa kwenye mahusiano basi kuna vitu vingi sana vinaweza kutokea. Kuna watu ambao wanaingia ndani yao na ndio maana vitu kama hivi hapa pia vinatokeaga, kwa sababu watu wakishaingia ndani yako na vikatokea vitu tofauti tofauti, basi vitu kama hivi hapa huweza kuhappen, kwa sababu tunajua watu tumeumbwa Tofauti tofauti na kuumbwa tofauti tofauti, ni kwa sababu watu tuna tabia tofauti tofauti. So watu wengine huweza kuhimili ile vile vishawishi temptation, kwa sababu kuna watu wengine wana temptations, yani so strong temptation. Some people there are strong temptation. So tunajua strong temptation is forever person ambaye yupo katika relationship, na ndio maana tunaona kabisa watu ambao wapo katika relationship wanakuwa na ushawishi mkubwa, wanakuwa na matamanio makubwa sana kwa sababu tayari wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo kinatokea tu kitu ili mradi mahusiano yao yaweze kuregarega, na kitu hiko hapo ndicho ambacho na mara nyingi kinawezaga kutokea na ndio kinasababisha watu kuwa katika sehemu ambayo kusema za ukweli imekuwa si sehemu nzuri kabisa. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza kabisa kitu gani ambacho kingeweza kufanyika ili Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady waweze kuwa karibu. Basi ikaonekana mtu ambaye anatakiwa atafutwe hapo ni Esma. So Esma ameamua kulivalia njuga swala hili hapa la Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz ili waweze kuwa sawa. So kitu hiki hapa watu wengi hawajaweza kuamini na hawajaweza kufikiria kama kweli yangeweza kufika hapo, lakini tunaona kabisa kweli yameweza kufika. Ndivyo iko hivyo, kwa sababu siku zote bana, binadamu tunakuaga na mambo mengi sana, lakini lazima ufahamu kabisa kila mtu au kila mmoja yupo kwa sababu tu Mwenyezi Mungu ameamua kumweka. Kwa hiyo kila kitu kinatokea kwa sababu na hakuna kitu ambacho kinatokea tu from nowhere. Kwa hiyo lazima uzingatie na lazima ujue kabisa there is a lot of things ambazo vinaweza kutokea katika maisha ya kawaida. So wewe ni wewe kama wewe tu kuamua kwamba au kuzingatia kwamba kitu gani ambacho unachotakiwa kukifanya ili tu uwe makini au ili tu uweze kufika pale ambapo wewe unahitaji kufika. So mtazamaji wangu, lazima nikwambie tu kwamba Esma alikuwa sahihi sana kuweza kuwakutanisha ama kuweza kumuita Zari the Boss Lady katika kipande cha Tanzania, kwa sababu mtu ambaye anatafuta suluhisho lolote ni mtu ambaye anatakiwa kuigwa, lakini pia anatakiwa kuungwa mkono, lakini pia anatakiwa kusifiwa, kwa sababu mtu yoyote ambaye anafanya kitu ambacho cha kupatanisha watu ili kuweza kuwaweka watu karibu, basi kitu hiko hapo ni kizuri kabisa, na kitu hiko hapo hata kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe pia anambariki mtu huyo hapo, kwa sababu Mungu hapendi kuona watu wake wanaweza kugombana, watu wake wanaweza kufarikiana, watu wake wanaweza kuwa separated, bali anapenda kuona watu wakiwa na upendo, watu wakithaminiana kabisa. So kitu hiko hapo ndicho kitu ambacho Esma ndo anataka kukifanya kati ya Diamond Platnumz kaka yake, lakini pamoja na Zari the Boss Lady ambaye ni wifi yake. So kitu gani ambacho kitaweza kuhappen basi utakuja kujulia hapa hapa, lakini unachotakiwa kukifanya wewe ni kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.